Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkurugenzi pamoja na mkurugenzi wa mamlaka kwamba wasibaguliwe kwa uraia wao, wateuliwe mahala popote. Lakini tunachosema msingi wa uteuzi wa wakurugenzi wakuu na naibu mkurugenzi mkuu wa mamlaka unatokana na makubaliano baina ya pande zote mbili za muungano. Tushakubaliana na mswada huu umeweka vigezo vya uteuzi wa wakurugenzi mkuu na naibu mkurugenzi mkuu kwa kuzingatia elimu na uzoefu wa sekta husika ili kuleta ufanisi na tija katika ulimwengu wa biashara. Na Mheshimiwa Spika, nataka kudeclare kwenye hili bunge lako kwamba tunao vijana wetu wazuri sana competent katika maeneo ya uvuvi wa maeneo yote ya kawaida pamoja na bahari kuu katika pande zote mbili, Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo hatuna tatizo lolote katika kupata mtu mmoja tu kuwa mkurugenzi wa mamlaka au naibu mkurugenzi wa mamlaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 18 na chenyewe kilionekana ni kifungu ambacho kinatoa kinga kwa wahalifu. Lakini tunachotaka kukieleza hapa, kifungu hiki kimewekwa kwa ajili ya kuwalinda vijana wanaoweza kufanya maamuzi katika utekelezaji wao wa kazi. Kwa hiyo moja ya hasara kubwa ambayo unaweza ukaipata ni pale utakapoweka vifungu vya kuwatisha watendaji wako walio chini yako kuogopa kutake risk katika decision making. Kwa hiyo hapo unawapa mamlaka waweke decision, na pale ambapo walifanya decision kwa nia njema walindwe. Ndiyo shabaha tu ya kifungu hicho, na wala hakina shabaha nyingine yoyote ile mbaya. Mheshimiwa Spika, kuna hili eneo linalozungumzia kuhusu kifungu cha 71 kutaifisha kwa chombo au bidhaa zilizomo kwenye chombo wakati wa kukamatwa, na ikahusishwa kwamba isije ikawa kama kipindi hicho cha ukamataji wa meli ya Vietnam maarufu kama meli ya samaki ya Magufuli, meli iliyoshindwa kufanya kazi na badala yake ikajumuishwa na badala yake ikahujumiwa na mwisho serikali ikatakiwa kulipa gharama kubwa. Tunacho kifungu hiki katika hii sheria sasa ambayo anaizungumza mheshimiwa ndio imeweka huo utaratibu ambao haukuwepo zamani. Sasa hivi tumekwisha uweka katika vifungu vyetu na vinalinda hiyo. Mtu anaweza akatoa dhamana nyingine, meli yake ikaachiliwa ikaendelea na shughuli zingine. Zamani hatukuwa na huo mwanya. Lakini la pili ni kwamba serikali hii itaendelea kukamata meli zote zinazotoka sehemu mbalimbali zinazokuja kufanya uvuvi haramu hapa nchini kwetu, na tutaendelea kuwa wakali. Na hata huo mwaka waziri aliyekuwa waziri wa mifugo wakati huo Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliikamata hiyo meli ya Tawaliki 1 mwaka 2009, na alipokamata meli hiyo nchi yetu iliheshimika kimataifa kwa kuwa makini katika usimamizi wa rasilimali. Na toka hapo meli zote za uvuvi zinazotoka nje ya nchi ziliogopa Tanzania na kuiheshimu Tanzania, na hivyo kuendelea kulinda rasilimali zetu. Hivyo hivyo hii majuzi hapa mwaka 2018 tumekamata meli ya Buhanaga 1 ambapo mpaka sasa hivi mmiliki na hoza pamoja na wakala wanatumikia kifungo jela cha miaka 20, pamoja na zile meli 20 zilizotoroka ambazo nazo tuliwatoza faini huko huko waliko ya bilioni moja moja, tunawadai bilioni 20, na tayari mashtaka yanaendelea IOTC na wanatakiwa kutulipa fedha hizi. Na bado hili nalo linaendelea kutoa salamu kubwa duniani kwamba Tanzania tumeamua kulinda rasilimali zetu na hatuna mchezo katika hilo. Waheshimiwa wabunge wameuliza maswali huku ambayo nataka kuyapitia baadhi kabla ya muda wangu kwisha. Moja aliiomba serikali kwamba iliteke soko la ndani. Mheshimiwa, kuliteka soko la ndani tayari kama ni maandalizi ya kuliteka soko la ndani tumeanza. Sasa hivi tunavyozungumza, mwaka 2018 tulikuwa na maghala ya kugandisha samaki hapa nchini 8 tu. Leo tuna maghala 90 yenye uwezo wa kubeba samaki tani 350 kwa siku, na maghala haya yote yana supply samaki ndani ya nchi, jambo ambalo halikuwepo. Kwa hiyo tumetoka kwenye maghala 8 mpaka kwenye maghala 90 na yana supply samaki hapa nchini. Lakini kama ni maandalizi ya kupunguza kuagiza samaki kutoka nje, tulikuwa tunaagiza samaki kutoka nje zenye thamani ya shilingi bilioni 56.
Leo hii mwaka umeisha, tumeagiza samaki kutoka nje za thamani ya shilingi milioni 161 toka kwenye bilioni 56, na maana yake zile bilioni zote 56 zilizokuwa zinatumika kununua samaki kutoka nje leo ndio mtaji wa Watanzania, wanauza samaki zao na kupata fedha hapa, na hatupeleki tena fedha za kigeni nje ya nchi kwa ajili ya kununua samaki. Lakini kama kujipanga kuuza vizuri nje, na ndio maana hata wale wanaosema watu wamekimbia kuvua nchini, watu hawavui nchini kwetu, ni vizuri waziangalie vizuri takwimu zao, kwa sababu tumepandisha kwa mwaka mmoja mauzo ya nje ya nchi kutoka bilioni 379 average ya miaka ya nyuma mpaka bilioni 691 kwa muda wa mwaka mmoja. Ni mauzo makubwa ambayo kwa hiyo kama kujipanga, tunajipanga vizuri sana. Mheshimiwa Spika, swala lingine ilikuwa ni changamoto kamati maalum ya bunge hiyo Mheshimiwa Spika, nataka niongee mwisho, kamati uliyoiunda wakati nahitimisha, lakini sheria ndogo bila consultation ya waziri mwenzangu. Kwanza niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa kukubali kwamba sheria hii tumeshirikisha. Ukweli kabisa tumeshirikiana sana. Mimi na waziri mwenzangu anayeshughulika na mambo ya uvuvi tumekuwa tukifanya mawasiliano ya mara kwa mara, lakini pia konseni zote zinazotoka kwenye Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zimekuwa zikishughulikiwa, hata kama zitakuja baada ya kikao kingine kupita, bado tumekuwa tukizishughulikia. Na hapa nataka kutamka kwamba hakuna hoja hata moja iliyotoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haikushughulikiwa na haikuzingatiwa. Na hili ambalo wamelitaja kwamba consultation katika mambo ya kutunga kanuni pamoja na tozo tumeshashughulikia. Angalia Mheshimiwa Saada Mkuya, angalia marekebisho ya ibara ya 26 pamoja na ya 59, yote tumezingatia. Mimi muda wote nitamkonsati mwenzangu katika kutekeleza majukumu yetu, na hatuoni sababu hiyo ya kuacha kumkonsati. Lingine ni sheria zingine. Mheshimiwa Spika, ni kweli sheria zinazotakiwa kurekebishwa, wabunge wengi wamesema ni lazima tuirekebishe ile sheria ya Territorial Sea and Exclusive Economic Zone Act, na lazima ifanyiwe marekebisho ili iendane na hii sheria tuliyoitunga. Lakini sheria zingine zipo nyingi ambazo zote tulipozitizama tukisema tufanye marekebisho ya hizi sheria ndio tuilete sheria huku, tutachelewa. Turekebishe sheria ili tukirudi huko turudi exactly tunajua ni kipi tunachoenda kukirekebisha baada ya sheria hii kupitishwa. Na sheria hizo, Mheshimiwa Spika, ni pamoja na sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 Tanzania Bara, sheria ya uvuvi ya Zanzibar ya mwaka 2010, sheria ya biashara ya usafiri mwaka 2003, Merchant Shipping Act 2003, sheria ya usafiri wa bahari Zanzibar 2006, sheria ya maji ya kitaifa ukanda wa uchumi wa bahari, na ambayo ndio hii ambayo wabunge wengi wameongea. Na hii nizungumze kwa niaba ya serikali. Baada ya Mheshimiwa Rais kupitisha hii sheria, tutaleta marekebisho ya sheria hizo zote, kila eneo lililoguswa na sheria hii tutakayoipitisha leo. Mheshimiwa Spika, wabunge wengine waliniomba nikaseme Chenge 1. Mimi ndio nilikuwa active member wa Chenge 1, na ile Chenge 1 mimi kwenye ile secretariat ndio nilikuwa natoka kwa wabunge wenzangu, kwa sababu nilikuwa umri mdogo kuliko wote. Kwa hiyo nilikuwa na wale wabunge na wale vijana wale waliokuwa wanaandika ile secretariat. Kwa hiyo nilikuwa natoka kwa wabunge, timu ya wabunge, naenda kuunda ile secretariat. Kwa hiyo ile Chenge 1 nimeiandika, ile Chenge 1 naijua ukurasa mmoja baada ya mwingine. Na ninafurahi leo Mheshimiwa Spika kwamba yale tuliyoyapendekeza wakati huo nimekuwa mmoja wa kuyatekeleza kwa kuleta hii sheria na kufanyiwa mapitio leo. Lingine, Mheshimiwa Spika, limezungumzwa swala la private sector inasaidiwaje. Naibu Waziri amelizungumza vizuri na kifungu kile cha 45 sihitaji kurudia. La sheria zinazotakiwa kurejewa nimezizungumza. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nataka tu niseme kwamba nataka nihitimishe kwa kusema, Mheshimiwa Spika, ni wewe uliyeunda timu ya wabunge kuishauri serikali kuhusu shughuli za uvuvi wa bahari kuu, na moja ya recommendation ambayo ilikuwa very strongly ni kuleta sheria mpya ya kushughulika na mambo ya uvuvi wa bahari kuu. Mheshimiwa Spika, agizo lako limetekelezwa na serikali na tumejipanga kuhakikisha kwamba hili agizo tunalitekeleza haraka sana, na sasa hivi sheria hii ikipitishwa siku 60, akisha saini tu Mheshimiwa Rais, siku 60 mimi nitakuwa nimeshatangaza kanuni na sheria itaanza kutekelezwa pamoja na kanuni zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunakupongeza sana katika hitimisho lako ambako umeenda kujibu kiu ya Watanzania.
Ambao Watanzania waliotaka kunufaika na uvuvi wa bahari kuu, Watanzania wanaotaka kunufaika na hii blue economy ambao wameizungumza miaka nenda rudi, lakini leo hii tunaenda kuyapata manufaa yake, na ndio maana hii serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imejipanga vizuri, sheria imezirekebisha, mikataba iliyotakiwa kuliziwa imeliziwa. Ukija kwenye mipango ya kununua meli, mipango iko tayari. Ndio maana kwenye bajeti nikamwambia kuanzia Januari 2021 tutaanza ununuzi wa meli kubwa zinazotakiwa, lakini sasa hivi tunakamilisha tu upembuzi yakinifu, tunaanza moja kwa moja kujenga bandari ya uvuvi, bandari ambayo ilisubiriwa na Watanzania kwa muda mrefu sana. Na Mheshimiwa Spika, mimi niseme kwamba bunge hili sijajua watu wa TEHAMA watatusaidiaje. Itakuwa dhambi kubwa sana kwa mheshimiwa mbunge ambaye leo atapiga kura ya hapana kwa sheria hii ambayo Tanzania nzima yote imesimama ikilifuatilia bunge hili kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao, kwa ajili ya mustakabali wa uchumi wao, uchumi ambao ulisahaulika miaka mingi. Leo serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imejibu hilo. Sasa kama wabunge wengine walipiga kura kimakosa kwa bahati mbaya, sasa watu walikuwa hawajaelewa sawa sawa labda jambo lenyewe. Sasa watusaidie watu wa TEHAMA ili hawa wabunge wape hata dakika 5 walivaisi zile kura zao, kwa sababu mwisho wa siku Watanzania watajua nani hakupiga kura katika sheria muhimu kama hii. Na kama kuna changamoto zitakazojitokeza katika utekelezaji wa sheria, sheria zote Mheshimiwa Spika tumekuwa tukizifanyia amendment. Kwa hiyo naomba kutoa hoja, lakini nikiomba kabisa kwamba tuunge mkono hii hoja, tupitishe hii sheria yetu. Kama kutakuwa na changamoto mbele ya safari, sisi serikali hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni wasikivu, tutafanya marekebisho katika maeneo hayo na tutaweza kumove kwa direction na kwa speed ile inayotakiwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kutoa hoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.